Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na sura zetu kama ulivyosema huwezi kuzikosa kuziona.
Yeah, kila sehemu Yanga inapoenda lazima muwepo na nyie kwa ajili ya kulisapoti chama.
Yes, tumekunywa maji ya bendera, kwa hiyo ndipo Yanga na sisi utatuona.
Hii imeenda bwana, hawa wamekunywa maji ya bendera, lakini tutazame mchezo wa leo, Yanga na Ihefu. Mchezo wa mwisho kuja hapa hivi Yanga mlipoteza na ndio unbeaten ikawa imeishia pale. Leo hii mna matarajio gani?
Kwanza tuna kumbukumbu kwamba kwenye uwanja huu tulishawahi kuzulika kwenye huu uwanja na tumechukua tahadhari zote. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tumekuja hapa Mbarali, tumechukua tahadhari zote tukiwa na kumbukumbu kwamba tulishawahi kufanya vibaya kwenye huu uwanja. Tumekuja mara ya pili hapa na mimi nawaambia tu wakazi wa maeneo haya Mbarali waje kuchukua burudani leo. Leo tunataka tuje kulipa kisasi. Tunapozungumzia kulipa kisasi, nadhani naweza nikaelezea kwamba hapo nyuma kuna watu waga walikuwa wanakula mkono mkono na tukapunguza breki kidogo, kuna watu wakawa wanakula mbili moja, lakini nataka turudishe kisasi hichi ambacho ndugu zetu huko nyuma wamekipata, inatakiwa na wao wakipata. Kwa hiyo nikwambie tu mashabiki wa Yanga wajae kwa wingi hapa uwanjani, wasogee mapema, muda bado unaruhusu, waje kutazama Ihefu anavyoadhibiwa hapa uwanjani.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri kwamba leo mnakwenda kulipa kisasi? Kama ni ubora wa kikosi, hata msimu ule wakati mnafungwa na Ihefu mlikuwa na kikosi kizuri kama ambavyo mlichonacho sasa hivi.
Ni kweli tulikuwa na kikosi kizuri, lakini mimi kwangu kikosi cha sasa hivi ni bora zaidi kuliko kile ambacho kimepita. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tuna jeuri kwanza, tuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua mazoezi. Ile Yanga ambayo unaizungumza wewe ambayo ilikuwa inatupa jeuri kweli, lakini ni Yanga ambayo ilikuwa wanaofunga wanahesabika, lakini tuna Yanga ambao inafunga kama Man City, yeyote anakufunga. Kwa hiyo nikwambie kwamba jeuri hilo kwamba na wachezaji ambao yeyote anaweza kaweka mpira kwenye nyavu. Ndio maana nakwambia kwamba nina uhakika wa kumshindilia hapa Ihefu. Kama atakosekana kwenye goli tano, basi hamna namna Ihefu anala tatu kuendelea mbele hapa.
Ubashiri wako ni 5 au?
Amepotea sana tatu anakula hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga waje kuchukua burudani mapema.
Hizo 5 zinakujaje ikiwa siku za hivi karibuni ule mziki wa 5-5 umepungua?
Nimekuambia kama nilivyokuambia kwamba kuna watu walikuwa wanakula tano tano nyuma, tukaamua kupunguza makali. Tumekutana na mtu ambaye tuna kisasi naye, tuna kumbukumbu ya uwanja huu. Mimi mwenyewe moja nilikuwa nafunga dirisha langu mpaka nafika Dar es Salaam, sitaki kuonekana na mtu yoyote. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka ni majonzi ambayo nilirudi Dar es Salaam nikiwa nimefunga dirisha kwenye siti yangu ya gari. Kwa hiyo ndio maana tumekwambia tumekuja hapa kuja kulipa kisasi. Tumekuja kulipa kisasi kwa ajili ya kumpasua huyu bwana. Ndio maana nimekwambia atakapokosekana kupasuliwa tano basi hamna namna hata goli tatu anakula. Kwa hiyo nikwambia kwamba hamna namna goli tatu amepasuka, naomba unitafute mechi ikiisha.
Katika ubashiri wa hayo magoli, nani unaamini leo lazima atafunga?
Mdogo wetu ambaye anatembelea Nyayo, sio wenyewe tunamuita Pogba wa Bongo. Clement Mzize ataingia kwenye kamba, Max ataingia kwenye kamba, na leo itakuwa ni kwa zamu ya Khalid Aucho, naye ataweka mpira kwenye kamba.
Khalid Aucho leo pia anaweka mpira. Mechi ile ya nanili na El Merreikh, ile key day, wengi walitarajia sana kumuona Aziz Ki akifanya vizuri. Vipi leo? Na akufunga siku na akatolewa, akumaliza mechi. Vipi leo?
Kwanza hakuwa na mchezo mbaya. Wanaotafsiri kwamba kufanya vizuri, Azizi siku alicheza na alicheza na alitumia mbinu zake kibao na zikiwemo zinakula nguzo, huwezi kulazimisha, ni target zilikuwa zingii kwenye level zake. Kwa hiyo Azizi ni mchezaji ambaye sasa hivi sio Azizi ambaye unamjua wewe msimu uliopita. Azizi ambaye tulikuwa tunamjua si Bukibe, na ndo Azizi ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo nikwambie kwamba hata Azizi pia ana nafasi kubwa ya kufunga, lakini mi kwangu ni hao ambao nimekuambia kwamba Mzize atafunga na Max atafunga na Khalid Aucho.
Tukutane baada ya mechi. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Jonas.
Umetokea Mbeya?
Eh, nimetokea Mbeya.
Sawa, umetoka Mbeya. Wewe ni mwana Mbeya, Ihefu ni timu ya Mbeya. Na umevaa jezi ya Simba na bendera yako, jezi ya Yanga, na inaonyesha kabisa hapa na bendera yako ni ya Yanga. Bila kusahau uko na vuvuzela yenye rangi za Yanga. Kwa nini sio Ihefu na wewe ni mtu wa Mbeya?
Ni kwa sababu tu Yanga naipenda, ni timu yangu, naikubali sana. Ni timu inayonifurahisha. Hivyo yani naikubali.
Sio Ihefu, timu ya nyumbani.
Hamna. Yanga mimi naikubali.
Unaikataa Ihefu hadharani hivi?
Sio hadharani. Ila mimi Yanga ndo chama langu, yani ni timu ninayoikubali toka zamani, naikubali. Ihefu ni timu ambayo imekuja juzi tu na imenikuta mimi niko Yanga. Kwa hiyo hizi ikaja hadi ikanipindua kihivyo, hamna.
Kumbe imekukuta. Sawa. Mnarudi tena leo hapa hivi Highland Estate. Mna historia mbaya kweli kweli. Vipi leo? Mnaingiaje?
Yani leo Ihefu wameyakanyaga. Leo Ihefu wameyakanyaga pointi 3 muhimu la kika tuondoke nazo hapa.
Mmejipanga?
Tumejipanga sana. Wewe mwenyewe unaona Yanga inavyocheza. Wewe mwenyewe unaona tu Ihefu atatoboa kweli pale. Ni ngumu.
Kwani msimu uliopita walipokuwa wanawafunga hapa walikuwa bora hivyo hivyo?
Ndiyo Yanga ilikuwa ni bora, ila sasa ya msimu ni hatari. Yanga iliyopita ilikuwa ni bora, ila ya msimu ni bora zaidi.
Ya msimu ni bora zaidi.
Ni bora zaidi.
Leo mkimuonea huruma sana Ihefu anaondoka na ngapi?
Tatu. Hapo tumemwonea huruma ni tatu.
Kwenye goli tatu kuna siri gani hapo?
Siri iliyopo. Yaani siri, yaani sio kwamba ni siri. Yaani ni wazi tu kwamba yani Yanga ina wachezaji wazuri. Umeona? Yaani hamna mchezaji ambaye utasema utakuwa na wasiwasi naye, hapana. Kila mchezaji yuko vizuri. Kwa sababu kwamba ni siri wala nini, Ihefu wenyewe wakiwa wanaangalia game za Yanga wanajua kabisa kwamba yani hapo timu tunaenda kukutana nayo sio poa.
Tupe ubashiri wako wa kikosi cha leo cha Yanga pale.
Ubashiri?
Wa kikosi cha Yanga ambacho unaona leo chama langu leo anaanza fulani golini, winga anakula fulani, Subeki anakula fulani.
Golikipa lazima awe Diarra. Kwenye mabeki pale utamkuta Jobu, utamkuta Baka, pembeni unamkuta Yao Yao Kouassi. Mwamba huyo ni hatari. Au pembeni
Katikati pale.
Katikati pale utakutana na Aucho. Utakutana na Aucho, utakutana na Mdasiri. Mbele pale ukisogea kidogo utakutana na Msonda. Pembeni kule unakutana na Moroko, huko unakutana na Master mwenyewe mzee wa kumwaga maji. Lomalisa Mutamba huyo. Hivyo yani. Alafu mbele pale ukutana na Mzize ambaye anawamaliza kabisa. Ihefu lazima wakae.
Mchezaji gani leo na mimi lazima aweke aingie kambani? Yaani leo lazima aweke, unaona leo huyu nyota yake inang'aa hapa Mbarali.
Nani?
Mchezaji gani unaona leo nyota yake inakwenda kung'aa hapa Mbarali kwa kufunga?
Ambaye atawafunga? Aziz Ki mwamba huyo.
Aziz Ki huyu ambaye alishindwa kufanya vizuri kwenye mechi ile ya kimataifa.
Huyo huyo mwamba kutoka Ouagadougou lazima awakalishe Ihefu.
Leo anafufukia hapa Mbarali.
Lazima, ni lazima.
Wape neno ndugu zako Ihefu.
Yaani mimi Ihefu ninachotaka kuambia ni kwamba tu yani waombe sana wapunguze idadi ya magoli kwa sababu kufungwa ni lazima, ila wapunguze idadi.
Kipigo kiko pale pale.
Kipigo ni lazima, ila tu wapunguze idadi.
Sawa, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri dakika 90. Asante.
Sawa sawa.
Kwaje?
Fresh kabisa. Karibu Mbarali.
Mimi nakumbuka mwaka jana nilifika hapa. Mimi kwa jina naitwa Yanga Mbeya. Ukiangalia jezi yangu hapa.
Yanga Mbeya.
Mbeya. Mwaka jana nilifika hapa, tulikuja kuisupport timu yetu. Bahati mbaya tukarudi na majozi. Lakini mwaka huu tumejipanga. Mwaka huu Ihefu wajue kabisa mwaka huu tumekuja kuchukua pointi 3 na goli zetu 5. Hiyo inaeleweka.
Inaonekana mmempania sana Ihefu. Afu anasemaga ukipania wakati mwingine unatoka mchezo.
Hapana, ukiangalia majonzi ambayo tulikuwa nayo mwaka jana, majonzi makubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga. Yaani leo kivyovyote vile Ihefu hapa lazima akae, kivyovyote vile atakaa tu. Yaani ule uchawi si nini wenyewe walitumia mwaka jana, maana mwaka jana walituroga mpaka miguu ilitaka iingie tumboni, lakini mwaka huu tunachukua pointi zetu 3.
Mbona wanasema na nyie pia waga mnaloga?
Hapana. Yanga ni timu ambayo si umeona wenyewe, unaona hadharani. Burudani wewe mwenyewe mwandishi wa habari una enjoy.
Wewe unaamini kwenye uchawi upo kwenye mpira?
Uchawi? Mimi ila Ihefu wako vizuri.
Wewe niambie unaamini uamini?
Ihefu mwaka jana alituroga sana.
Hujanijibu swali, wewe sema.
Uchawi upo. Na upo.
Kama uchawi upo, kama msimu uliopita waliwaloga, basi na safari hii watawaloga.
Ila safari tumejipanga. Tunachukua pointi zetu 3. Mimi kwa mfano mimi narudi leo Mbeya nikiwa na furaha kabisa. Kwa sababu mwaka jana nirudi Mbeya nikiwa na majozi makubwa sana. Lakini mwaka huu tumejipanga. Yanga tunachukua pointi zetu 3.
Nyinyi watu wa Mbeya, kwa nini mnaisaliti timu yenu?
Hapana, hatuisaliti. Ukitaka kuangalia sisi, kwa mfano mimi Yanga Mbeya, kila sehemu Yanga ilipo mimi nipo. Kwa hiyo huwezi ukisema ati watu wa Mbeya tunaisaliti timu yetu, hapana. Mimi kila timu ilipo mimi nipo. Ndio maana unakuta watu wote, mimi watu wote nafahamiana nao vizuri. Kwa
Ndio hawa Ihefu sasa ndio timu yenu. Ingekuwa wakati huu Yanga inakuja kucheza na unaonyesha uzalendo wako Mbeya, au kwa sababu wao wako Mbarali huko?
Mimi mtu wa Mbeya, Yanga ni watu wa Ubaruku huku. Si umeona wewe mwenyewe jua kali huku.
Sasa si wakati huu?
Mbeya sema baridi.
Si ndio wakati huu sasa ndio mnasimama na Ihefu?
Hapana. Ihefu wasimameni na watu wa Mbarali. Sisi watu wa Mbeya tuko na Yanga yetu. Tumekuja kuchukua pointi zetu 3. Hao wengine watajua wenyewe.
Kumbe kuna Mbeya alafu kuna Mbarali.
Sasa si umeona huku jua kali kule baridi. Umeona? Kwa huku jua kali, huku Mbarali, kule Mbeya baridi.
Lakini yote ni Mbeya.
Yote ni Mbeya, ila sasa sisi kilichotuleta hapa ni pointi 3 muhimu. Kingine hakuna.
Unataka kutuambia kwamba Yanga kwanza alafu Mbeya baadaye, nikimaanisha.
Hiyo watajua wenyewe. Sisi tunataka pointi zetu 3. Hiyo ndo la muhimu na ndo la msingi.
Asante, tukutane baada ya mechi.
Crazy Rocket now available on PMBet.